Haji Manara na Zaylissa leo wamefanyiwa mahojiano ama interview na kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha Leo Tena. So kuna kitu ambacho amekiongea Haji kimewachekesha watu wengi huku mtandaoni kiukweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye anamwamini. Amezungumza haya.
Katika maisha yangu sijawahi kuzini.
Naomba nilisikie. No.
Tumekubaliana mpaka tufunge ndoa.
Asante. Haki ya Mungu na Mtume.
Hajamgusa.
Usema walahi.
Wallahi sijawahi.
Aya.
Mimi mtoto wa Kiislamu.
Hata wakilala nyumba moja, huyu anapewa chumba chake, chumba chake.
Yeye chumba cha wageni.
Haji kalelewa kwenye malezi.
Asante.
Na mimi nimesafiri naye Haji. Haji anaheshimu.
Basi sina cha kuongeza. Hongera sana Manara.
Kwa hiyo unaongea kinafiki.
Nafikiri no. Sasa unafiki unatoka wapi? Asante.
Mimi katika maisha.
So huyo ni Haji Manara anasema kwamba hajawahi kuzini, yani kiufupi ni kwamba hajawahi kushiriki tendo na mwanamke ambaye hajafunga naye ndoa. Tafsiri yake ni kwamba yeye na Zaylissa kwa sasa hawashiriki tendo mpaka waoane. Anyway, hii ni kauli ambayo sidhani kama watu wanaweza kaiamini hivyo, kwa sababu nilikuwa napitia kwenye hii clip namna ambavyo comments zimewekwa, 100% wengi hawaamini anachokisema Haji Manara. Kwa vile vyote ambavyo vimeonekana so far, lakini pia kwa namna ambavyo picha ya Haji Manara imejengeka linavyokuja swala la wanawake, hawaamini kama inaweza kuwa rahisi eti hawajaoana basi hawafanyi tendo. Na ndio iko hivyo kiukweli, kwa asilimia kubwa mahusiano mengi ya sasa hivi hakuna yale mahusiano ya kwamba eti tusubiri ndoa ndo tushiriki tendo. Wengi of course hawafanyi vitu kama hivyo, au sio? So sijui kwako unaichukuaje hii, unamwamini Haji Manara ama na wewe unaungana na wote ambao wamesema no, you are lying, wewe ni mwongo, unadanganya. We don't buy that, au sio? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.